Chayo watoto wa Yuni, sijasikia mirusi masimeni. Oya, unakuja mbele, kuja mbele, kuja mbele basi, kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele, mwanangu, unakuja mbele, kuja mbele, kuja mbele basi, kuja mbele, kuja, kuja,
Kundi hili la 3G Singeli Band ni kundi ambalo liliundwa mwaka 2020 na idea ilikuwa ni ya Mr. Kwame Mchauru ambaye ni Performing Arts Manager wa Nafasi Art Space, na pia kundi hili lilianza na msanii anayeitwa Mosam kwa jina almaarufu la Mohamed Juma Mpira. Aliweza kuunganisha kundi lake na kuwa na kundi la watu watatu, kwa sababu 3G ni kundi ambalo limeundwa na watu watatu.
Kwanza naanza na mimi bwana, mimi Mosam ambaye ndo mwimbaji, kuna DJ anaitwa DJ Chodo, pia mpiga ngoma anaitwa Mkulu Migoma. Kwanza nilianza mimi peke yangu tu, ya maana mimi na story kidogo. Kwa kuna watu waliona nina kitu pia nafanya mziki kama hivyo, mwanamuziki. Nimeanza peke yangu kuimba imba singeli, mwisho wa siku tukakaa na watu tukatathmini kwamba kwa nini tusifanye kitu fulani tukiwa watu watatu na tutengeneze aina fulani ya muziki wa singeli wa kama live hivi, ndo tulianza kama hivi.
Singeli imenivutia kutokana ni mziki ni mojawapo kama wa asili fulani, alafu ukitengeneza ubunifu vizuri na mashabiki wanapokea. Kwa mashabiki jinsi wanavyopokea, tukaona kweli tunaweza tufanye mziki huu.
Kipindi ambacho sijaungana na 3G nilikuwa napiga tuseme show na redio moja inaitwa Times FM. Kwa hiyo nashukuru sana DJ Kubwa, alikuwa ananishika sana mkono. Mdogo wangu kaa hapa, kweli natetemeka nini, umati wa watu madada, si unajua kipindi chao cha ombea ombea. Kwa hiyo ni hivyo hivyo, kwa kipindi nikazoea na nikawa kuna sehemu moja naenda tena kufanya fanya kazi za klabu ya buza buza huku Vingunguti kule kule kwa nyumbani, lakini naenda kujichanganya changanya, si Tabata, yani kutafuta connection.
Sijaposiwa ni moyo tu.
Nafasi Art Space ni nafasi kwa ajili ya wasanii wanaochipukia na waliokuwa kuweza kupata fursa za kuja hapa kunadi kile walichonacho ili waweze kupata fursa zingine zaidi hata nje ya Nafasi. Tukaona basi kuna haja ya kuwapa fursa zaidi ya kukaa hapa Nafasi katika muda usiopungua miezi miwili, ili sasa na sisi kama timu, mimi na msaidizi wangu, tufanye kazi sasa ya kuwafanyia mentorship katika kipindi kile cha namna gani wanaweza wakaboresha performance zao.
Kachechegia mlimani na gari imegoma, mama kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume, nipe zaimile basi, zaimile tena, zaimile basi, zaimile chote tena, zaimile basi, zaimile basi.
Sanaa Blast pale tulivyoenda tuliperform vizuri, tunachoshukuru Mungu, mashabiki wametupokea vizuri.
Kupata wasaa wa kupanda pale, aisee, hata mimi nilijifaidi kwamba da, yani nimefanya kitu kikubwa sana na mimi nimeandika historia pale. Na mwanzo kabisa bwana, mimi nilikuwa naimba kwenye vigodoro mtaani. Vigodoro wenyewe ni uswazi, sisi tunajua uswazi, ile shughuli kidogo mwa mnaenda ba mic mnaimba imba nini. Hapo kaja workshop ambao Muda Afrika wakatafuta wanafunzi wa kwanza, mula kwanza. Muda Afrika hao ni chuo ambacho cha dance ya contemporary dance. Nikajiunga nao bana, usaili nikafanikiwa kupita, nikajiunga nao. Pale muda unasoma miaka mitatu, after hapo ndo unakuwa unahitimu. Nashukuru Mungu bana. Basi nikaanza kuimba kwangu, ndio hivyo nikakutana na Kwame Mchaura kupanda panda majukwani hapa ya Nafasi, akaniona.
Nyakati hizo ulikuwa ukienda vijijini, ni kipindi ambacho wakati mwingine kuna shughuli za utamaduni mbalimbali zinafanyika ambazo zilikuwa zinahusisha muziki, ngoma na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kama background ambayo ilinifanya niwe na imeniambukiza kitu moyoni ambacho kinapelekea mimi kuwa na mapenzi na muziki ambao una uasilia ndani yake. Kwa hiyo muziki wa Singeli mimi naona kabisa kwamba ni muziki ambao una vionjo vya muziki wa asili vya watu wa mkoa ya Pwani na Dar es Salaam, wakiwemo Wazaramo, Wakwere, kwa maana muziki kama ngoma kama vanga, segere na kadhalika. Kwa hiyo ukisikiliza Singeli vizuri, ukiondoa hiyo Elements za electronics ndani yake, lakini kuna msingi mkubwa sana wa mziki wa asili ambao mimi naona ni mziki hasa ambao tunapaswa kujivunia kwa sababu pia unazungumza Utanzania.
Da bwana, Zanzibar bana, kwanza ilikuwa kwa mara ya kwanza kwenda Zanzibar, sijawahi kwenda Zanzibar kuperform. Dhifu ni tamasha kubwa sana na sijawahi kutegemea au siku kuwaza kwamba naweza kupanda jukwaa la Dhifu kwenda kuperform 3G kama 3G.
Hatari hapo, wanacheza za upande upande.
Tulifanya performance katika stage mbili tofauti, mojawapo ilikuwa ni Forodhani pale nje, na pia performance ya pili tukaifanya pale ndani katika ile amphitheater. Na kusema kweli mziki huu walikubali, na pia walikubali sana bendi yetu ya 3G Singeli Band.
Kwanza Zanzibar ujue mpaka ujue kukubali kisingeli singeli. Yaani ufanye kazi sana, yani kiukweli kabisa nisiwe muongo, yaani ufanye kazi sana. Tumewachezesha watu kama vile, yani kwa sababu tulikuwa tunafanya kama vile mchezo wa kuzunguruka, yani ile sehemu tupo sisi tunaambia watu watuzunguruke. Watuzunguruke, kwa watu wanazunguruka, wanazunguruka.
Nafikiri ni vizuri kwa wasanii kujaribu kuumiza vichwa kutengeneza muziki ambayo ina vionjo vinavyotofautiana au kuchanganya ala na vitu tofauti tofauti ili kufanya muziki wako uwe wa kwako.
Ni singeli sasa hivi imebamba sana sana. Yaani imebamba. Tanzania wana unaweza ukaandaa jambo bila kutia singeli bado hujafanya jambo. Mfano mfupi, unaweza ukawa na sherehe yako ukaiendeleza sherehe ile, baadaye lazima atatokea mtu yoyote ataka singeli, tuwekee singeli.
Sasa hivi Nafasi Art Space tuko mbioni kuanzisha agency. Ni kama sasa taasisi ambayo itakuwa inawasaidia wasanii wafanyia marketing, kutafuta kazi zingine ambazo zikipatikana wasanii wanaweza kufanya maonyesho huko wakapata labda malipo.
Nafasi Art Space inatoa mchango mkubwa sana kwa vijana wetu sisi, na wanatusupport kiukweli sehemu mbalimbali, na tunashukuru sana viongozi wetu wajitahidi vile vile kutuwezesha.
Moja ya dhima kubwa ya Nafasi Art Space, ubunifu katika nyanja zote za sanaa na muziki ikiwa sehemu yake, kwa sababu hata hiyo wazo la kuanza kuambia waweke ngoma, wao wenyewe huu ni muziki wao, lakini walikuwa hawafikiri kama hicho kitu kinaweza kikawasaidia. Lakini matokeo yake kuna watu wanasimamia wasanii wakubwa wa Singeli, baada ya kuona nao sasa wameanza kutengeneza ngoma, wanaanza. Kwa hiyo ukiangalia unashangaa hawa ni wasanii wadogo kwenye Singeli, lakini kuna watu baada ya kuona wamegundua kwamba hiki kitu kumbe tulikuwa tuko wapi, muda wote tungekuwa tuko mbali labda sasa hivi.
Hakuna Tanzania kama hii, yani kisingeli singeli ambayo tukuja nao sisi hakuna. Mimi nazurura sana, natembea sana. Kwa hiyo nafanya kipindi hivi viklipu vyetu nakuta wasanii wakubwa navyo wanavyo. Viklipu vyetu hivi hivi. Unamkuta Manifongo sometime mnakutana naye nini anaiga yani Sholo Mwamba, unaona? Kumbe anasema kumbe sisi muziki wetu tunaofanya kumbe hawa nao wanaupenda. Kwa hiyo kwa kipindi tunautolea senye jicho kwamba hatutaki kukuishia hapa tupo, yani tunataka tufike mbele.
Ikitokea kama kuna management company au kuna agency yoyote ambayo itafurahi kufanya nao kazi, pia itakuwa na sisi tumefanikiwa, kwa sababu lengo letu ni kuwaandaa waweze kuwa tayari kuingia katika soko.
Naomba watu watupokee Tanzania, tupokee masponsa, wadau wa matamasha mbalimbali, mafestival mbalimbali Tanzania, watupokee 3G Singeli Band. Yeah, maana sisi ndio wakati wetu sasa hivi.
Nane na moyo upendo, nisipokuwa mtamini vipi mwenza.